Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu Mafuraha TV. Leo tumekuja katika Madrasa Shamsia ambayo hii madrasa inapatikana mtaa wa Chumbuni Banko.
Naam.
Madrasa hii inaongozwa na Al-Ustadh Sheikh Abdul
Abdul Hamid.
Abdul Hamidi
Usihadi.
Usi Usihaji.
Haji.
Huyu ni kipenzi chetu huyu, tumekuja kumtembelea hapa, tumekuta ana madrasa ya kina mama, lakini ni mwanaharakati sana wa kusomesha madrasa nyingi, na leo tutamuuliza walau atutajie madrasa ngapi anazosomesha. Lakini pia tumemkuta na wanafunzi wake hapa ambao wao mara zote wanakuwa naye kwa ajili ya kuchota alichonacho. Sasa kabla ya kumuuliza chochote, nikufahamishe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kwamba leo tuko Zanzibar, mtaa wa Chumbuni Banko, Madrasatul Shamsia hii inaongozwa na Al-Ustadhi. Kwanza ustadhi, ni kutolee salamu kwanza, kama wewe
Naam.
unazipokea na kuzitoa salamu, basi na leo utapokea tena salamu za watu wa peponi.
Inshallah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abduli, nataka kujua mambo kadhaa katika madrasa hii Shamsia ambayo unaisomesha.
Naam.
Kuna madrasa nyingine ambazo unasomesha?
Naam, baada ya madrasa hii ambayo nasomesha hapa, ninazo madrasa nyingine nasomesha. Naam.
Sasa nikiwa nataka niendelee, ila nikupe nafasi ujitaje kidogo wewe mwenyewe jina lako, ili jina litamkwe na wewe mwenyewe kwa uzuri zaidi.
Naam. Mimi jina langu ni Abdulhamid Usihaji ambaye nakaa katika imana mtaa huu wa Chumbuni Banko.
Chumbuni Banko.
Chumbuni Banko.
Sawa. Nimeliona darasa madrasa Shamsia imejaza wanafunzi. Wanafunzi wako wangapi?
Hapa wanafunzi hawapungui 40.
Hawapungui 40 hapa tu.
40, hawapungui 40. Naam.
Inshallah. Nadhani wanafunzi nimewakuta na kwa namna nilivyoona wanafunzi wako darasani kweli, manake wanasoma.
Naam.
Natamani na mimi ningekuja nikakaa. Haya, swali la pili ambalo ni muhimu zaidi, changamoto ni nyingi katika kusomesha.
Naam.
Mimi tunajua wameanza mashekhe, wameanza mitume, Wao wakiwa wanatoka huku na kule.
Sana, sana.
Tunajua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Taifu kuwasomesha dini, kuwalingania watu wamjue Mungu, alikumbana na changamoto kule za kupigwa, hata wake wakaharibika kwa kupigwa mawe.
Naam. Sasa. Naam.
Sasa imani yangu kwamba Mtume swalla salama nyayo wanazokanyaga ndizo wanazokanyaga maulama, yani maulama wanamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Changamoto ni nyingi ambazo unakutana nazo.
Naam.
Naomba unitajie changamoto mbili tatu, ili pia mpenzi mtazamaji naye ajue kwamba Sheikh Abduli sio anasomesha kirahisi, kuna mengine nayo pia yanamtesa kwenye moyo na anatamani yawe hivi na vile na vile. Changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Naam. Changamoto kwanza kubwa ambayo ninakumbana nayo hasa hasa ni sehemu yetu kwanza,
Ndio ni sehemu hii ya kusomea.
Tuliokuwa tunayo hii ni sehemu ambayo sasa hivi imekuwa ni yenye kubana, maana yake haitoshelezi kwa wanafunzi kukaa.
Ndio.
Shanifahamu, hii ni jambo kubwa, ndio maana namuomba Mungu mpaka sasa watujalie tuweze kupata nafasi ambayo tutaweza kupata nafasi ya kuweza kutosheleza kuweza kukaa.
Ndio. Ndugu mtazamaji, Sheikh Abdul anasema katika moja ya changamoto ambazo unakutana nazo ambazo yeye ametanguliza ni ya kwanza ni hili eneo ambalo anasomeshea, eneo ambalo tayari limebana, limekuwa haliwezi kufanya kazi na watu wakiwa wana amani. Manake mwalimu anakuja akiwa yuko hoi, wanafunzi nao wanakaa sehemu imebana, joto na nini.
Sasa.
Kwa hivyo tamaa yake na mapenzi yake ingelipatikana sehemu eneo hilo likawa ndio la kukaa wanafunzi na yeye kuwasomesha. Unawaambia nini watazamaji na wale ambao wanakusikiza na wenye uchungu na mambo haya Ya Mungu.
Naam.
Kuna mtu mwingine anaweza akasikia lakini uchungu hana.
Sasa.
Yani haumii chochote kwamba watu wanapata shida Lakini wale wenye uchungu unawaambia nini kuhusu eneo hili ambalo linakubana?
Sasa.
Wafanye nini wakikusikia? Na
Mimi nawaambia watazamaji kuhusiana na wale ambao wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu haya mambo tunayoyaasisi na tunayoendesha ni ambayo kayaasisi Bwana Mtume Muhammad Watoe lillahi ta'ala.
ndio Naam, sallallahu sallallahu, ndio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waanfiku mimma razaqnakum, na toeni katika vile ambavyo tumekuruzuku, min qabli an yatia ahadakum almaut, kabla ya kufikiwa mmoja wenu na mauti, kwa sababu almautu yati baghtatan, mauti huja hafla.
Ndio.
Unaweza ukaja ukazunguka ukaenda pirika zako, unawezekana huko kwenye mambo yako, basi hafla ukaja ukajikuta kushaelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Sasa wa anfiku mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum almaut, kabla mmoja wenu hajamfikia mauti. Fayaqula rabbi laula akhartana, akaja akafikia kusema Mola wangu laiti ungalichelewesha mie ila ajalin karib, maana muda mchache, fa asadaka, nipate kutoa sadaka, wa akum minas salihin. Lakini fursa hiyo wapi? Unakuja kuambiwa ni tule, tumechelewa sasa. Lakini sasa hivi tuna fursa adhimu, utoe kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa.
Hichi unachokitoa kwa ajili ya Mungu kidogo tu, unakipanda katika sehemu ambayo ina mbolea.
Ndugu mtazamaji, anasema SHEIKH ABDULI kwamba kile utakachotoa ni kidogo, unakipanda katika mbolea.
Naam, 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 naam,
Malengo yake kukumbusha na kukumbushana kwamba tutoe kabla umauti haujatufika.
naam,
Kuna watu watatamani kutoa, lakini umauti tayari umeshakuwa barabarani, uko njiani, umeshawakamata.
naam, sasa, naam, sasa,
Kuna watu watahitaji kutoa, lakini wakati huo wameshafariki moja kwa moja, anasema zile hela zangu ningalijua, laiti ningalijua zile hela zote ningalizitoa, nikaenda nikawapa watu wenye kutaka wenye shida wanaosoma madarasani, nikawapa watu maskini, nikawapa walimu, kwa sababu humu kuna sadaka za kuendelea.
sasa, tayib, sasa, naam, sasa, sasa, sasa,
Swali namba 3, nadhani hilo mlijibu.
naam, naam, naam,
La tatu, lipo eneo zaidi ya hili? Kama atakuja mtu atasema sasa nataka nilikamate hilo jambo lenu, kuna eneo zaidi ya hili ambalo unaweza ukalipata?
naam, sasa, naam,
Yani mtu akaja akalihamisha akaliweka hapo, kwa sababu hapa nafasi nadhani iliyokubaneni ni lile eneo.
sasa, sasa, sasa,
Eneo hilo lipo au hakuna? Lazima akatafute
Hilo eneo lipo, tumeshaliona eneo lishakuwepo, lakini sasa linataka maandalizi.
eneo lipo. Maandalizi kama yapi?
Maandalizi ni kuweza kuandaliwa riski ambayo katututuko Allah tukaichukua.
Tukaichukua hiyo sehemu ambayo hiyo sehemu kwa namna yote inahitaji pesa zitolewe.
Zitolewe tupate kuichukua.
Ndugu ambaye unatutazama, tuko na SHEIKH ABDULI analia, analalamika na analalamikia Mungu, lakini na wewe pia sikiliza malalamiko hayo, ikiwa uwezo nao, njoo hapa ukiwa karibu kwa hapa mjini Zanzibar, uko mbali ya mji, uko nchi za nje, basi anakukaribisha ili ulitetee jambo la Mungu.
Naam. Sasa. Sasa. Sasa.
Kiwanja anasema kipo.
Naam.
Kiwanja hiki sijajua kama itakuwa raha kusema anataka gharama gani mwenyewe mwenye lile eneo.
Naam. Naam. Mwenyewe alivyozungumza anahitaji imani ipatikane kama milioni, ipatikane milioni 7.
Ipatikane milioni kama 7 7, na baada ya kupatikana atakuwa radhi kabisa jambo hilo kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu.
Milioni 7 kupatikane. Naam. Kazi atakikabidhiwa kwa ajili ya alafu kwa ajili ya kutengenezwa tena, alhamdulillah.
Ndio, insha Allah taala ukitoa shida hii
Naam. Naam.
ambayo itakuwa inatuumiza wote, kwa maana mimi, wewe na wanafunzi waliopo.
Naam. Sasa. Naam. Naam.
Kuna tatizo jingine ambalo katika changamoto zako, maana tunazungumza changamoto
Sasa. Mie baada ya kusha kutatuka hili kwanza roho yangu itafarajika.
yani hili ndio la kwanza kwanza zaidi yalla.
Ninalolitaka la Mungu kwanza, ila Mungu likae sawa. Awe yangu mie inshallah yatakuja. Allah ataruzuku, atajalia kheri na mambo yatakwenda vizuri, lakini na mimi likikaa hili basi yote yatakaa sawa inshallah.
Ndio. Inshallah taala tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, na kwa wale ambao wametufuatilia katika channel yetu hii, ikiwa wameguswa, Mwenyezi Mungu anataka sababu tu, ikiwa wameguswa, basi inshallah Tutawapa nafasi ya kufika moja kwa moja katika maeneo haya na kuonana na wewe.
Sasa. Naam. Tayib. Inshallah, tuko pamoja. Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Nikutakie kila kheri Sheikh Abdul.
Asante.
Lakini nina swali langu dogo sana.
Naam mwalimu.
Na kuona kama vile bado unapambana na elimu.
Naam.
Unasoma soma.
Naam mwalimu.
Kwa sasa kuna maeneo yote unaweza kututajia ulipo, yani upo hapo unasoma?
Katika sehemu ambazo mpaka sasa ambayo napambania, ambaye na mimi nafurahika kuyapata yale maalumati.
Ndio.
Ni kwa Sheikh Zamiri Mwembe Makumbi.
Ndio.
Kwa Sheikh Uthmani Basra.
Ndio.
Lakini pia kwa Sheikh Adam Habibu Kilimani, na baki ya sehemu nyingine mbalimbali.
Mashaallah.
Wallahi alhamdulillah,
Atuwekee wazee wetu hao, wanachuoni hao na wengine, atuwekee Mungu na wabariki ili tuweze kunufaika sote.
Amin, amin.
Inshallah safari nyingine nitakutaka unipeleke.
Inshallah, tuko pamoja.
Ndugu mtazamaji, tunaishia hapa tukiwa na Shekhe Abdul. Yeye yupo katika mtaa wa Chumbuni Banko, na ana harakati nyingi za kusomesha madrasa. Amesema madrasa anasomesha ni hii, lakini ziko nyingine.
Ziko nyingine kwa hiyo.
Ziko kama ngapi?
Hapo ziko nne ambazo ziko kwenye mamlaka yangu mimi.
Ziko nne.
Alafu ziko nyingine tatu ambazo ziko katika mamlaka ya shekhe wangu.
Allahu Akbar. Maana yake sehemu nyingi sana mwalimu unagusa.
Nashukuru, alhamdulillah.
Tuishie hapo inshallah. Mungu akipenda tutakuja kumtembelea tena Sheikh Abduli, kipindi chetu huyu. Tulikwenda kule Pemba tukiwa pamoja, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, mpaka tumerudi. Tunamwomba Mungu atuzidishie umoja huu, ukaribu huu, na atukutanishe na atuweke pamoja na wanachuoni wetu na mtume wetu Muhammad pamoja na wanafunzi wetu.
sallallahu alaihi
Inshallah tuishie hapo mpaka siku nyingine tutakuja kumtembelea na tutakuja kupata mawili matatu mapya.
Naam.